Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hongera sana kwa
Before I say anything, nipende kuwashukuru waandishi wote ambao wameweza kufika hapa siku ya leo. Mchango wenu nyinyi kwa jamii ni mkubwa sana, kwa sababu nyinyi mkiamua kujiorganize hata mkasema jamani tunauzwa, watu wote wanaweza kukubali kwamba tunauzwa. So thank you so much, nawashukuru sana. Lakini pia kuhusu kwa nini nimefungua duka leo, leo ni tarehe 1 mwezi wa 6, ni siku ambayo inaugawa mwaka sasa mara mbili. Ni half ambayo imebaki kumaliza mwaka. Lakini pia katika dini yetu siku ya Jumatano ni siku nzuri sana kuanza biashara, ni siku nzuri sana kufunga ndoa, ni siku nzuri yani kidini.
Dini gani?
Muslim.
Okay.
Yes. So kwa nini Niffer Outfit Store? Nimefungua Niffer Outfit Store kwa sababu ndio biashara ambayo napenda kuifanya, napenda kuuza nguo, napenda kupendeza, na ni biashara ambayo nimeifanya sasa hivi, huu ni mwaka wa kama wa pili na nusu, kwa sababu nimefungua duka mwaka 2020, 2019 mwishoni au 2020 mwanzoni, sikumbuki vizuri.
Oh.
So nimefungua, nimeamua kupanua duka liwe kubwa zaidi kwa sababu natamani wateja wangu wakifika wapate sehemu nzuri ya kupiga picha, wapate sehemu nzuri ya kushop wakiwa na AC nzuri, unajua eh? Yaani kama vile tunavyoona Zara wanafanya, Dior wanafanya. Yes, kwa natamani hata wale ambao wanakuja huku pia waweze kuenjoy.
Okay. Sawa. Wewe unapenda kuvaa, huenda ndio kitu ambacho kimekushawishi ukafungua duka, lakini pia tunakuja kwenye upande wa biashara.
Yes. Yes.
Maduka ya nguo ni mengi na hata tunaangalia labda mastaa wanafungua maduka ya nguo na nini. Kwako wewe tukitoa nje ya kuvaa, biashara hii unaionaje?
Hii biashara ni ngumu kama haujui unachokifanya. Na kama unaifanya ukiwa hauipendi, ila unaifanya kwa sababu unataka hela. Unajua? Ukiifanya kwa sababu ni kitu unachokipenda, haijalishi wewe kuna maduka mangapi huku duniani, utapata riziki. Na kwenye dini yetu kuna kitu kimeandikwa kinaitwa kadar. Kile Mwenyezi Mungu alichokuandikia ukipata utakipata tu hata iwaje. Kwa hiyo ili Mwenyezi Mungu akuzidishie ile kadari yako ni wewe kumuonesha kwamba una nia na unahitaji kufanya kile unachokifanya. Ambapo ukiwa na nia utawekeza zaidi kwenye ubunifu, utawekeza zaidi kwenye kujitofautisha na watu wengine. Kwa mfano ukiangalia tu hii line yote hapa nje, kuna maduka sio chini ya 5 ya nguo. Lakini kwa nini nimeshawishika kufungua duka langu hapa? Kwa sababu mimi ninajiamini na naamini ile riziki alioniandikia mimi Mungu, mwenzangu hawezi kuichukua hata afanyaje. So hivi
Okay. Kwa Kitanzania of course vinasifika au maduka mengi yanasifika kwa kutoa bidhaa au kuuza nguo ambazo watu wanasema labda ni toleo labda la wanasema maronya wanaita kwa Kiswahili cha mtaani.
la mwisho.
Kwako wewe nimeona wakati unaelezea unajaribu kuelezea baadhi ya vitu unasema ni OG na nini na nini na nini. Waliokuwa Watanzania wanaamini kibongo bongo bwana, vitu vingi maronya, ndio maana watu wanaenda kununua nje na nini na nini. Sasa wewe unatuprove vipi kwamba nguo zako labda ni OG na ni quality nzuri ile ya kwanza na vitu kama hivyo?
Kwanza, mara ya kwanza kabisa wakati naanza biashara nilitaka tu niwapunguzie, yani kuna watu wanakuwa wanawakatisha watu tamaa. Unapomwambia mtu kwamba nguo za wabongo wengi ni ronya na nini, maana yake ni kwamba mtu asichukue nguo kutoka soko la Kariakoo. Mtu akikwambia nguo ni ronya, maana yake nguo inatoka Kariakoo. Sijui unaelewa? Lakini kwa mtu ambaye anatafuta maisha, soko la Kariakoo linaweza kukufanya ukatoboa, ukafika sehemu yoyote unayotaka kufika. Kabla mimi sijaanza kuchukua nguo popote ninapoagiza, siwezi kutaja kwa security, lakini mimi nimechukua nguo sana Kariakoo before, na nilikuwa nachagua nguo nzuri kule kule Kariakoo.
Okay.
Unaweza kuona unaona huku mbona kama wanaleta ronya sana, ni wewe na mtaji wako.
So far tujaona labda Ali, tujaona labda mastaa, tumemwona Shilole kualika maybe au ilikuwa hilo la kwanza, lakini pia kufanya, tunataka kujua experience yako kufanya kazi na mtu kama Alikiba, star ambao ni A-list ya Tanzania na East Africa, kukuamini na kuja kuvaa nguo zako, kwenda kushoot video na vitu kama hivyo, kwako inakutengenezea nini na ilikuwaje ukamshawishi mtu kama Alikiba kuja kuvaa kwako na kukutagi na vitu kama hivyo?
Hapo umeniuliza maswali mawili eh?
Matatu kabisa.
Matatu.
Yes.
Okay, so kwanza nilijisikiaje?
It means linahitaji maelezo marefu.
Marefu.
Yeah.
Kwanza ilikuwaje, nilijisikiaje?
Yes, kwanza ulimpata vipi Ali? Alafu kufanya kazi naye vipi? Alafu ulimshawishi vipi?
Kumpata nimekutana naye kutokana na kumpata imetokana na kufanya kazi na Nandy. Kwenye video ya Nibakishie. Ile video mimi ndo nilimstyle Ali. Scene zote zile alizocheza. Kwa hiyo nilivyopeleka zile nguo, kwanza alikuwa surprised jinsi nilivyozipeleka zile nguo, kwa sababu nilipeleka nguo zilikuwa yani Chache tofauti na mastylist wengine waliokuwa wameenda pale. Mastylist pale wakienda wanabeba masanduku, wengine mabegi, yani yamejaa vitu. Lakini mimi niliambiwa seti, niliuliza seti ziko ngapi, nikaambiwa seti ziko 4. Na hizo seti zitafanyika wapi na wapi na wapi, nikaambiwa seti moja ni sehemu ambayo kama wanakunywa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mimi nilienda nikachukua nguo moja moja, yani kila set nilichukulia nguo, sikuweka extra kwa sababu nilikuwa naamini kile nitakachokipeleka kitamfaa na atapendeza. Kwa hiyo nilipopeleka zile nguo, yeye mwenyewe alikuwa surprised. Kwa sababu nilipofika aliniuliza, "Vipi wewe ni nani?" Nikamwambia mimi ni stylist wako kwenye video. Akaniuliza, "Mbona hujakuja na nguo?" Nilikuwa nimebeba mfuko mdogo tu. Nikamwambia ndo nguo zako ziko humu. Yaani kwanza alishangaa na hisi labda hajazoea. Alafu nilikuwa nimevaa zangu yani alikuwa na nguo kubwa yani kama yani unajua eh? Ehe. Akaniuliza, "Kwa hizi ndo nguo zangu?" Nikamwambia ndio. Alivyoenda akajaribu. Kila nguo aliyojaribu ilimtosha. Zote. Yaani hakuna nguo ambayo aliniambia unajua hii sasa itabidi tubane au tufanyaje. Nguo zote zilimtosha. Ile siku ndo akaniambia you are so smart. Akaniuliza, umewahi kufanya hii kazi sehemu yoyote ile na nini na nini? Nikamweleza kama sijawahi. Mimi nauza tu nguo, Nandy ndo alikuwa anani trust namvalisha na nini. Kwa watu walivyokuwa wanaona kwamba anakuwa Mnyamwezi anabadilika, ndo Nandy akaamua kwamba okay, kwenye hii video mimi nakupa wewe kazi mvalishe Ali. Mimi kwanza Nandy alivyonipa ile kazi nilikataa. Being honest, nilikataa kabisa. Na nilikuwa yani naona tu sitoweza. Unajua competition ya watu wanaowavalisha unaona kina nani au mnawajua, siwezi kuwataja. Kwa hiyo alivyoona Nandy akaniambia you can. Nilivyoenda pale, he's very friendly. I was like, wow, sikutegemea kama it's going to be this way. Kwanza aliniuliza unataka nijaribu, unataka niwe na wewe hawa watu wakiwa kama nyinyi mlivyokuwepo hapa ndo madesigner walivyokuwepo. Kwa hiyo aliniuliza unataka ni try hizi nguo na hawa wakiwepo au unataka uwe peke yako? So I was like nataka kuwa peke yangu.
Jibu likawaje?
Nilimwambia nataka kuwa peke yangu. Yeah, nilimwambia I want to be alone. Akaniambia sawa, no problem.
Au baada ya kubaki wawili tuambie stories zilizoendelea.
Nothing, ndio hivyo nilimpa nguo akavaa. Alivyovaa ametry. Baada ya siku mbili tukaenda location. Na kwenye location mimi sikuwepo. Wao walikuwa wameenda kushoot mbali huko Kimbiji. Mimi nilikuwa nipo huku, lakini nilipigiwa simu kwamba Ali amesema hawezi kufanya video mpaka stylist wake awepo. So I was like, oh really? Okay, fine. Na kuna kitu kimoja tu alikuwa anahitaji. So nilitoka huku na bodaboda mpaka kule ni 50,000. Nilitoka huku nikaenda mpaka kule. So I was very proud kufanya naye kazi, and actually sio kitu rahisi kumshawishi, hata kujisnap, hata kupiga naye picha, hata kufanya chochote. Nilikuwa tu hata nikikutana naye ni bosi fresh, kazi kazi over.
Sawa, ile ilikuwa ni video ya Nandy. Ikawaje yaanze kukutagi?
Baada ya ile video walivyo post post pale nini, kuna siku tu alikuja akanicheki tena. Alikuwa anakaribia kufanya nadhani ile album yake ya Only One King. Alinicheki. Akawa ananiambia kuna video nataka ufanye wewe, ustayle wewe na nini. Utaweza? Nikamwambia yes, nitaweza. Lakini muda ule mambo ya chuo pia alikuwa ananichanganya sana kwa nilikuwa na huku nafanya huku, huku nafanya huku, huku nafanya huku, nafanya huku. Kwa hiyo ilikuwa hivyo kwa sababu ya album, lakini pia ndugu zake ambao wale ndugu zake ni rafiki zangu sana. Yeah, so na hiyo pia ilisaidia.
Sawa, kuna changamoto yote ambayo ulikutana labda kufanya kazi na mtu kama Ali?
Of course changamoto ni kubwa sana. Before sijafanya kazi na Ali, sikuwahi kuandikwa sehemu yoyote ile mtandaoni. Baada ya kufanya kazi na Ali, yani ile siku ambayo amenitag, kesho yake, oya, I was like, huu ni mimi au ni yani I was like, he, yani nilikuwa natumia mpaka mama yangu ananiambia, sasa mwanangu, wewe wameandika kwamba hadi umetumia cheti cha mtu mwingine kusoma, au mimi mama yako sijui.
Nani sasa? Yaani oya vipi yani?
Mama mwenyewe ananiuliza, mama, mimi sielewi. Na niwe mkweli nisiseme kwamba mimi nilikuwa strong, nilivyokuwa naona vile vitu nasema watajua wenyewe, nililia. Yani I was like, no, this is not me. Kwa nini mtu anaandika kitu kama anakujua? Unaambiwa mara umetembea na konda, umetoka Bukoba umekuja na basi, sijui kisa unatembea na konda, mara una ukimwi. Yani alo vitu kibao. I was like, okay fine. Mpaka nikafanyaga test ya HIV live.
Really? Kwa kusikia maneno.
Yeah, on Instagram. Yeah, I was hurt. Nilikuwa sielewi na huwezi amini mtu alionipa mimi nguvu ya kwamba stop hivi vitu ni Ali. Alinipigia simu akaniambia, Niffer, nimeona kila kitu kinachoendelea mtandaoni and you have to know umefanya kazi na mtu ambaye ni A artist. So hivi vitu vitakuja. Chukua udhu, soma dua, live your life.
Okay.
That's what I did.
Inawezekana zile zawadi ambazo ulikuwa unaposti zilikuwa zinatoka kwa Ali, eh?
No.
Zile nguo za Kiislamu Islamu zile.
No. Zile mimi nimenunua mwenyewe.
Kweli?
Yeah.
Si ulikuwa unasema shemeji katulia.
Sijai kusema.
Okay. Sawa.
Okay, sawa. Unahisi kwa nini wasichana wakiwa karibu na watu kama akina Ali, mastaa wa A-list ya wasanii kutoka Tanzania, wanahisiwa wanatembea nao au wanakuwa nao kwenye relationship?
Sisemi kwa nia mbaya, lakini ninachoweza kusema Alikiba anajulikana, mimi sijulikani. Sijui unaelewa. Watu wametangulia kumjua yeye before hawajatujua sisi sasa wasichana ambao tunaonekana kama wasichana wa Instagram. Sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna type labda za wale wasanii, kuna type za wanawake ambao wanawapenda na watu labda wanajua. Kwa hiyo wakikuona na wewe ni type ya mwanamke ambaye Ali anaweza kadate naye, lazima watakudoubt hivyo. Sijui unaelewa. Kuna watu wengi sana ambao wamefanya kazi na yeye, wao hawakuwahi kuandikwa. Sijui unaelewa.
Kwa maana hiyo sasa, wewe ni type ya mwanamke ambaye anaweza kadate nao.
Why not?
Okay?
Yes.
So you can.
Yes, I'm smart.
Okay.
I'm a Muslim.
Wow.
I'm hardworking. Sio tu Ali, ni mwanaume yoyote, yani ni mwanaume yoyote ambaye amekamilika na ana akili timamu.
Mume mtu
Lazima atataka kuwa na mwanamke ambaye yuko form. Ina maana mwanaume akishuka, mwanamke ana uwezo wa kushika usukani na kaendesha familia mpaka mwanaume atakaporudi juu.
Okay.
Kila mwanaume anahitaji mwanamke wa hivyo.
Wanasema lisemwalo lipo.
Na kama alipo linakuja.
Yes, haujawahi kuandikwa na star yoyote na umefanya kazi na mastaa wengi. Unahisi kwa nini alikuwa Ali? Ni zile tags au kulikuwa na issue nyingine?
Probably ni ile tag, Ali hajawahi kumtagi mtu yoyote.
Okay.
Lakini pia ukija kuangalia kwenye history ya mambo ya fashion na nini, nitajie binti ambaye amekuwa akiwavalisha wasanii tofauti na Niffer.
Okay.
Binti ambaye amekuwa akiwavalisha wasanii tofauti na Niffer. Mention.
Hamna.
No one.
Okay.
So that's the reason too. Like why Niffer? Unaelewa? Na lakini pia mimi mwanzo nilikuwa naumia, nilikuwa hadi na search mwenyewe page za udaku. Vile sijaandikwa kweli? Naogopa.
Taarifa ya wewe kuwahi kuwa kwenye mahusiano chini chini haijawahi kuthibitika, hatujawahi kusikia kutoka kwako kuhusiana wewe na kutoka hapa Tanzania Whozu. Kuna ukaribu uliowahi kuzidi urafiki tu kati yako wewe na Whozu?
Au ni kweli?
Ama ni kweli mliwahi kuwa kwenye mahusiano pengine hayakufahamika na yakaishia kuvunjika kabla hayajafahamika?
Yani Whozu angekuwa mwanamke, angekuwa ni mwanamke, angekuwa yani yule shoga yangu, shosti yangu. Unajua ule ukaribu ule wa ushoga na ushosti, ndio yule angekuwa. Whozu nimemfahamu kabla hata sijakanyaga mguu wangu kufika Dar. Mwaka nadhani 2018 nilikuwa form 3 Bukoba. Naelewa, na kule Bukoba nilikuwa nasoma huku nafanya part time ya utangazaji. Wakati huo Whozu yeye alikuwa anafanya comedy. Kwa hiyo huko kwenye comedy nikagana, yani sisi tumejuliana huko kwa kwanza IG mpaka nilivyokuja akaniona akawa ananiambia wewe dogo Mnyamwezi sana. Umeona? Na mimi kati ya wateja ambao walikuwa wanachukua pia nguo zangu, yeye alikuwa anachukua nguo zangu. Nikileta mitumba mitumba ile mwanzo sana alikuwa anavaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nampenda na sitoacha kumpenda. Yaani hata akutane na mwanamke wa design gani, lazima mwambie yule mwanamke kwamba unaweza ukaniambia ninachokuongea na watu wote, sio Niffer. Na mwanamke wake yoyote atakayenitafuta mimi kunipigia makelele sijui wewe sijui nini analo.
Sawa, kuna bahati mbaya.
Ila tuliwaona pamoja na inasemekana wewe ndio chanzo cha Whozu na Tunda kugombana.
Mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Siwezi kuwa chanzo cha kugombanisha familia ya mtu. I'm not stupid.
Haijawahi kutokea bahati mbaya ambayo mlijitahidi kati ya wewe na yeye mkaamua kilichotaka kutokea hakikutokea?
Yani sijui nisemaje. Unajua bora watu wengine, lakini Whozu hata kuwahi kuniambia kwamba yani hajawahi.
Lakini analiona.
Kuliona naliona. Yaani ni mtu ambaye anaweza akakuonyesha kwamba oh, mwanangu sema dogo na kukubali sana, unajua eh? Lakini kuna wale rafiki zako wa kiume ambao unaona kabisa huyu kama tukifungua sehemu moja huyu kitawaka.
Kitawaka, okay.
Unaelewa? Unakuwa unajua.
Hivi zile video za
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.